Wanasema siku zote adui yako usimchagulie silaha, eh?
Lakini wanasema enemy of my enemy is my friend. Adui wa adui yangu ni rafiki yangu.
Hey. Ndicho ambacho kimetokea sahihi. Yes, Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video akiwa na mtangazaji huyu wa Clouds, si ndio? Anafahamika kwa jina la MASOUD KIPANYA.
Oh yeah.
Sawa, MASOUD KIPANYA bana.
KP
KP, yes, mchora katuni maarufu sana. Na wanasema kwamba ni moja kati ya mabilionea.
nchini.
Watu ambao wana maokoto, umeelewa? Na kati ya watangazaji wanaotembelea gari za thamani sana MASOUD KIPANYA. Umeelewa? Sasa amekutana naye na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza humu ndani. Baba Levo anasema kwamba mimi nakuheshimu sana wewe. Yoyote una heshima kubwa sana hapa Tanzania, hasa kwenye career yake ambayo anaifanya utangazaji na uandishi wa habari kwa ujumla.
Nakumbuka Baba Levo ni mtangazaji pia na vipindi anavyofanya ni aina ya hivyo vya MASOUD KIPANYA.
Yes. Yeah, kwa akamwambia hapa nakuheshimu sana mimi wewe. Umeelewa? Na yoyote anayekuzingua lala naye mbele. Sasa kauli hii, yes, maneno haya ya Baba Levo yanatafsiriwa kama vile anapigilia msumari kwa kile ambacho kinaendelea kati ya MASOUD KIPANYA na Mwijaku.
Angalie comment. Mwijaku.
Yes, kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani na Mwijaku amepewa siku 21, si ndio? Yeah.
Nataka nitafute ile post ya kuhusu mahakama, ile agizo, wakati wewe unaendelea kupita na comments hapo.
Yeah. Sasa ndo hivyo. Kwa hiyo watu wanazungumza kwamba Baba Levo kurekodi video kama hii ni kama vile anatengeneza mazingira kumchongea mwenzake, kwa sababu wamekuwa na hiyo rival kati ya Baba Levo na Mwijaku, wamekuwa hawakopoa yani kwenye mitandao, lakini ukutana nao wenyewe sometimes wana hang na kila kitu, lakini ukija kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakipigana sana huku, ila kwenye masuala matangazo ya makampuni wanakuwa pamoja.
Anamchongea mwenzake.
So hatuelewi, yani kama umekaa kimkakati.
Ni kama imekaa kibiashara hivi.
Kwa hiyo hapa Baba Levo anamwambia MASOUD KIPANYA kwamba bana mzee, yeyote atakaye kuzingua wewe lala naye mbele. Na Masoud hakuwa na maneno mengi wala nini. Na kwenye comment na kwenye caption Baba Levo akaandika, leo nimekutana na mtu ninayemheshimu sana MASOUD KIPANYA, afu akaandika shukrani, emoji za kushukuru.
Anacheka tu.
Aha.
Oh yeah. Sasa nilikwambia nakuja kukusomea ile post kuhusiana na uamuzi wa mahakama, sawa? Ilikuwa inasema mtangazaji Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku amepewa siku 21 kuwasilisha utetezi wake mahakamani ikiwa ni baada ya kufunguliwa kesi ya udhalilishaji mtandaoni dhidi ya Al Masud Nyomwa maarufu MASOUD KIPANYA. Kesi hiyo iliyopo mbele ya Jaji David Ngunyale imehairishwa hadi Septemba 24 saa 2:30, I mean saa 8:30 mchana itakaporejea kwa ajili ya hatua za kusikilizwa. Hii ilikuwa ni siku 3 zilizopita. So alipewa siku 21, ukitoa 3 ambazo ndo siku husika alipewa, labda kama 18, 17 fulani hivi. So Mwijaku yuko Marekani sasa hivi. Lakini I hope amekiona hiki kinachoendelea na mwanasheria wake atakuwa naye karibu sana kipindi hiki, kwamba bana hapa tunatakiwa tufanye hivi kwa sababu tarehe 24 wanarudi tena mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa tena.
Kwa hiyo unadhani kwamba hii kisha Mwijaku na MASOUD KIPANYA, jaribu kuwaza Mwijaku hajatubu hata kwenda kwa blaza bwana nisamee.
Sasa hata kitubu kesi sishafika mahakamani.
Yeah, kama mmekaa mmeelewana, mbona mtu anafuta tu kesi, haina shida.
Sasa Masudi sasa kawachezea uloazoea. So Masudi.
Sema naye accusation ambayo Mwijaku alikuwa ameizungumza, maneno alikuwa ameyazungumza ni mazito, unajua, kuhusu Masudi, yani kiuhalisia ya kuwa maneno mazuri. Je, ilikuwa ni issue baada ya Mwijaku kuondoka Clouds, eh? Yeah, baada ya kuondoka Clouds. So nakumbuka Masudi aliulizwa kwa kuna maneno kama ameyazungumza yeah, kwenye press.
Kwenye press yake eh?
Alizungumza kawaida tu, ila Mwijaku sasa alivyorudi akasema tusichezeane, sisi tunajua biashara, unafanya biashara haramu na nini. Hiyo ndio kauli alizungumza. Nafanya biashara haramu na nini na nini na nini. Au tuje kuzungumza, aliongea vitu vingi sana. Sasa kiuhalisia kwa status ya MASOUD KIPANYA, yes, kwa status ya MASOUD KIPANYA kumnenea maneno kama hayo kimsingi hayakuwa maneno mazuri.
Alafu unajua Masudi ni corporate.
So Masudi akaona kwamba acha nichukue sheria tu, nimpeleke kwenye vyombo vya sheria akaelezee hilo vitu biashara haramu nazozifanya ni zipi.
Sasa gorofa lile lisije likapigwa mnada.
Hii bilioni ngapi ametaka?
Bilioni 5.
Bilioni 5.
Si ndio siku alikuwa anasema pale Mwijaku.
Bilioni 5.
Unauza gorofa bilioni 1.3 na bado hata nusu hujafika.
Gorofa hawezi kuuza kwa bei hiyo. Bilioni, kipindi ambacho una shida haraka haraka ndo unafikiri utauza bei hiyo? Na.
Sema gorofa la, unaweza kuta gorofa la mkewe, kwa hiyo mtamfunga yeye.
Amna. Sasa aliwezi kuwa la mkewe wakati wameoana.
Yaani la mkewe huwezi kuuza mali, yeye ana familia na watoto. Nafikiri rahisi hivyo eh? Kwamba unauza tu. Kwa hiyo watoto wakae wapi? Kwani ile nyumba haijawekwa bondi unajua? Ile nyumba sio bondi. Ni nyumba ambayo yeye kajenga na familia yake kwa pamoja. Ndio maana ukitaka kuuza lazima mke wake, yule mke wake wa ndoa. Kwa hiyo kama kosa kafanya mwanaume, si ndio? Kosa inamhusu nini mwanamke ambaye ana watoto wake wanakaa hapa?
Linamhusu yeye.
Watoto wote wanaenda kuishi wapi? Angekuwa kaeka bondi sawa.
Mtoto.
Angekuwa ameweka bondi, nyumba ile ya familia ingeandikwa pale, lazima mke wako asaini na wengine, mke wako asaini kwamba uko tayari kuweka bondi nyumba.
It's mtoto. Sasa wewe unafikiri?
Ila kwa kesi kama hiyo watadili naye yeye tu.
Unafikiri atamwacha? Unafikiri watamwacha?
Yaani kuna namna ya kulipa atakuwa nayo, lakini kusema kwamba nyumba, mimi nina asilimia kadhaa kwamba nyumba itakuwa salama.
Sasa it's either aende I mean jela au ilipwe hiyo pesa, itakuwaje?
Sasa ndo hivyo sasa, ndo nakwambia ndo hivyo. Kwa hiyo kuna mawili sasa hapo. Sijui wataalamu wa sheria kidogo watatusaidia.
Lakini mimi sijui kwa nini Mwijaku he keep doing what he doing.
Hata jana nimeona pia ametofautiana na Fred Vunjabei, japokuwa inaweza pia ikawa drama.
Ile ya Fred Vunja Bei uliona?
Mwingine unatengeneza. Sasa kuna sehemu nyingine anazoingia zinakuwa sio sehemu salama za kuingia, za kuwaongelea watu vibaya. Mfano kama mtu kama Masudi, kuna watu na standard zao kwenye maisha, sio watu wa drama kama hivyo. Bora Fred Vunjabei kidogo ameshakuwa involved na mambo ya entertainment Fred, unajua naye amekuwa akiingia katika ulimwengu wa entertainment kwa namna yake.
Kidogo na associate na hivyo.
Kwa hiyo kusema kwamba eti Fred hivi na hivi na hivi, ameona sawa kwa Fred Diamond is okay kwa sababu wapo kwenye ulimwengu wa nini, wa entertainment.
Ndio maana wanasema tunawahitaji kwenye kazi zetu.
Ila kwa Masudi Kipanya, ila kwa Masudi Kipanya kidogo
Umewahi muona?
hapana, kwa kweli. Mahakama itatoa maamuzi yake.
Ameatimba. Ameatimba.
Ameyatimba kweli. Lakini naona pia jana alifuta ile post ya kwamba una hakika hujanituma ya Fred Vunjabei, alifuta Mwijaku. Lakini kupitia Insta story yake aliposti kwamba nyinyi wote mnaogopana. Alafu pia mwingine wa range yako shaweka bondi hapa, namaanisha Fred sasa Vunjabei ameweka range bondi.
Mdomo utamponza Mwijaku. Mdomo yule baba.
Mdomo utamponza. Kwa ndo hivyo Sarafina Jerry.
Sasa itakuwaje?
Au unasemaje bwana KB? Bana ndo hivyo. So mimi naitwa Ricky bana, na tulikuwa na hii hapa story ya Mwijaku, Baba Levo, lakini pia Masud Kipanya akiwa involved humo ndani kwa kesi yao ambayo inaendelea pia, huku Baba Levo akionekana kupigilia msumari kwamba Masud inabidi ashikilie pale pale.
Mwijaku. Yaani mtu ataimchezea lakini hajasema sema sisi tuna connect dots.
Hata sisi tunaona kila mtu atafuta sehemu kumpigia mwenzake,
Si unajua hata kwa Fred jana alicomment kwamba huyo kichwa duara amekuzoea sana huyo.
amekuzoea sana. Kwa hiyo
Mkomeshe.
umeelewa? Of course tunapewa nguvu za kutosha na Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania. Hii hapa haiuzwi kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu. Pia tulikuwa na Magic Builders International, bila kuwasahau Webline Computers, lakini pia familia yetu Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, my man KB Pixel.
Juma Koba.